Na hapa na pale, lakini kwa sababu niko huku najua mko na maswali mengi mnajiuliza, ai, na mheshimiwa, hata mimi pia nimeshangaa. Mnauliza na hii na mheshimiwa siongeleko hii barabara hii ndio kutoka hapa. Sasa hii barabara zetu, na mimi nataka niseme ukweli. Unajua mimi na mheshimiwa Wangwe sisi ni marafiki, lakini mimi sasa ndio opposition mwenye nimebaki wa Kenya ambaye naongelea mambo, wao wako katika serikali. Sasa wakati nilikuwa nakuja huku nilikuwa nafikiria maybe yeye anapigaga kura ya serikali, maybe yeye barabara zake zimeanza kujengwa. Kumbe mimi aliamkaka ni aliamkuja kama mimi. Sasa nataka niwaambie wale wabunge wetu ambao wanatoka hapa Western, wale wabunge ambao wanafuata ile maneno, ile amri ambayo wanaambiwa wakisema left ni left. Nataka niwaambie kwamba sisi kama watu wa huku Western ama huku walituambia share yetu ilikuwa ni kiti cha speaker, na kiti cha speaker hadi sasa yeye ndio sasa tumepata. Mimi hata hapa speaker, hata hapa Mumias East mimi sioni hata kitu ambacho speaker amenisaidia, ama sijaona hata kitu yenye Musalia amenisaidia hapa. Sisi tunataka maendeleo, kwa sababu mtu akipata kazi ni yeye na tumbo yake, hakunako mambo ingine. Sisi tunataka mabarabara zetu, barabara zetu zote ambazo zilianzishwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta zote zilikwama, na sasa sisi nao tunasema hatunapiga, wakisema yes unafuata yes. That's why mambo yao mimi nakataa huko bunge, naenda opposite mpaka ile siku watakuja kumaliza hizo mabarabara zetu zote, ndio maybe nitakuja kuwasikiza maneno yao. Na hata tuko na chama chetu sisi tunasema, ukiangalia wale wabunge wa Eastern, North Eastern wako na chama chao, na wakienda pale wana bargain mambo ya development. Kuangalia huko ODM wako na chama chao huko Nyanza. Hata saa hii ulisikia walipata pale viti, wakapata ile sijui ya treasury, wakapata sijui gani. Alafu sisi tulikuwa tunajua Oparanya yeye amesoma sana. Amesoma, wanampatia sasa aenda tafute fuliza ile ya asili. Sasa alafu mtu ambaye amekuwa kwa Vision 2030 ya Mheshimiwa Kibaki ambaye ilileta transformation, wanamtupa huko kwenda kutafuta pesa ya hasara ya fuliza huko. Sasa na huko wanasema ati ODM, ODM, ODM. Nauliza watu wa ODM, mnatusaidia na nini sasa? Ndio tumesema mara hii, saa hii lazima tujipange. Sisi na mimi nataka niseme ukweli. Sisi mambo ya kuja wanakuja wanatukulia kwa sisi. Alafu wakienda kubagain, wanabagain mambo ya kwenda kwao. Hata mimi Peter Salasya walinionako tu siku nyingine nilitembea na mtu wa Kenya Kwanza, wakanitoa kwa komiti. Sasa wenyewe wako katikati, sio jitoka kwa komiti wanipatie hata komiti moja. Sasa hiyo ndio tunasema ndio binafsi. Na mimi nataka niseme hii naye inaenda kwa social media kabisa na kila mahali wafikie, ya kwamba nitakuwa mstari wa mbele. Sisi kama Waluhya tutajipanga kwa chama moja ambayo tukienda kubagain tunaenda kubagain na sauti moja. Tunasema miradi yetu ndio hii, msipotupatia tukienda kule katika bunge tunavuruga. Lakini sasa ODM inafanya wa viongozi hapa wa huku chini wanafanya kama ni kasia, kama takataka, wakisema left ni left. Hiyo mimi huo ujinga mimi nikataa. Sasa nataka niulize Mheshimiwa Wangwe, niulize na waheshimiwa wengine wote wa Kakamega ambao walipiga kura yes ya kuondoa Gachagua. Nataka ile nguvu mlitumia pia mwende muulize, tunataka hizi mabarabara zianzishe kazi. Na wasipofanya hivyo tutakuwa mstari wa mbele kwenda kumake sure kwamba hakuna kitu inaitwa ODM katika Western. Na mimi nimeshajulikana Kenya yote, nikishasema nimeshasema. Mwisho mmekuwa nyinyi wazazi mnajua. Sasa hivi nimekuwa kotini. Wakati nimekuwa kule kotini imenifunza saa hizi kitu kimoja, ya kwamba wa maabuzi wanakuja kule kotini. And I swear this before God I was there. Saa hii maabusi wanasema sisi tukiwa wagonjwa tunateseka katika majela zetu. Tukiwa wagonjwa wanatuambia twende tupige simu nyumbani ndio twende tutibiwe kule. Na yeye ako under the custody ya serikali. Kama mwezi mkatibu ule mfungwa, na what about ule mtu mwingine huyu? Mmetoa ile NHIF ambayo ilikuwa inasaidia wa Kenya. Mnaleta mambo ya SHA.
Mimi juzi niliwaambia wangesema hii NHIF watu waanze registration. So wakiendelea na registration wapatie deadline, na tukifika tarehe fulani au ukisipokuwa kwa hujaregister watakuzimia. Lakini wanafika wanalazimisha immediately na wajaregister watu kwa SHA, alafu wanasema hakuna matibabu watu wetu wanapata. Nataka niwaulize nyinyi watu wa Kenya Kwanza, mnatupeleka wapi tafadhali? Mnatupeleka wapi? Si ndio? Sio ile watoto wetu mliwatoa UPA hawapati matibabu. Hawa sasa mmetoa hii NHIF mnapeleka namna gani? Na mjue, nataka niwaambie, miaka tu imebaki ni miaka 2 na mnarudi kwa debe. Mtaambia nini wananchi? Mtaambia nini wananchi? Sasa nataka niulize Mheshimiwa Rais wa Kenya, sio usikubali ya kwamba kila mtu akufanyie yes sir, yes sir. Kwa sababu hao watu ambao wanakusema yes sir ndio wanafanya usifanyie wananchi kazi. Usikize watu kama sisi, watu ambao hawakusikizi wewe. Tukisema kwa wananchi, alafu
Sala.